Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Mrembo kutoka South Africa.
E bwana, Zari amejaribu kuelezea jinsi ambavyo waga anajisikia endapo Dark Stallion hayupo karibu naye.
Mpenzi wake.
Inavyoonekana huyu jamaa kuna biashara ambazo anazifanya ambazo zinamweka busy, so sometime anakuwa yuko busy na mambo yake, anashindwa kuwa karibu na mtoto.
Okay. Sometime anakuwa yuko busy. Kabisa.
So Zari kwake ni kilio.
Unajua sasa hivi Namuona Daktari ni kama vile namfananisha na Msizwa, mapozi mapozi yale ya Msizwa alivyokuwa anakaa mara vipenzi.
Mapenzi ya watu. Eti anamfananisha na Msizwa. Mwisho wa siku Zari anakuja kusema hivi, yani alikuja kuwa mlimbukeni wa mitandao, sikuamini.
Akawa anashinda Instagram.
Yani akawa anashinda Instagram.
Mara anafanya nini?
Unajua akuaga na account ya Instagram akafungua.
Akafungua, akapata followers 5,000, akaanza kuwa anashinda DM kila siku anatafuta watoto wakali. Kumbe ni ustaa anaye ametafuta ustaa kwa, amekuja kutafuta ustaa kwa Zari. Lakini ustaa kafikia huko, lakini Zari inaonekana kabisa huyu mshikaji anampenda sana, na mshikaji inaonekana kasha yupo penzini naye kazama.
So wasije wakafikia huko. Ila huyu jamaa sema Watanzania wameshakosa kabisa mimi, lakini mimi ninavyofikiria labda anaweza kuwa na familia mbili.
Kwamba ana mke mwingine. Huenda.
Mlio wake umeenda kabisa.
Alafu, ya, jamaa, yaani unajua jamaa wakati kuna wakati fulani akivaa nguo fulani anaonekana vile ni mtu mkubwa.
Kwa manake alafu na akivaa nguo fulani anaonekana kijana.
Kuna akivaa tena nguo fulani hivi anaonekana tu kijana tu, yani kama vile wakina Msizwa hivi alivyojua alivyokuwa Msizwa, kama kwa sababu hapa huyu
Lakini huyu pia umri wake unaweza kulingana na Msizwa.
ya, hivi Msizwa alikuwa ni mkubwa sana.
Sijui.
Hata miaka hivi alikuwa na miaka karibia hata, ila ni mkubwa ila.
Sijui mimi hata sielewi, ila ukiangalia tu.
Kabisa wanaendana, wanafanana.
So unajua hata nanili pia Esma naye pia kipindi anaolewa na Msizwa, aliweza kuambi kipindi anafanya interview, nadhani kipindi anafanya interview aliweza kusema kwamba mamake alimwambia achana, kipindi anafanya interview alisema kwamba mama aliniambia achana nao vijana vijana wadogo wadogo, olewa kwa mtu mzima Msizwa ambaye ameshajielewa.
Okay. Hao wadogo wadogo. Nenda kwa mtu mzima ambaye ameshajielewa,
Kwa maana yake Msizwa alikuwa ni mtu mzima kutokana na maneno ya nani?
kwa mtu mzima ya Esma.
Ya Esma. Kwa hata huyu pia nadhani ni umri ule ule wa kila Msizwa. Kwa nadhani Zari the Boss Lady amejipatia mpela, amejipatia mpela kwenye mchungwa.
Yeah. Okay. Kaokota dodo kwenye mparachichi.
Kwa hiyo nadhani jamaa atakuwa hata na familia yake pia.
Huenda, lakini
So Zari bwana ameweza kumpost kwenye Insta story na kuja kuandika kwamba kwa kweli inaniumaga sana pale ambapo unakuwa haupo karibu yangu. Dark Stallion.
kwamba akiwa amesafiri anajisikia
Anasema inaniuma sana. It hurts when you are not around.
Kwa maana au inakuwa ndo ile nilikuwa namsikia Sesi mke wa Lukamba yule mdogo anasema kwamba kitu ambacho kinaniuma mimi kipindi kile bado tunashare mwanaume. Yaani kipindi kile bado Shu mimi ni mke wa Lukamba.
Kwa nini ameshachana?
Kulingana na maelezo yake inaonekana ushaachana. Yaani hicho kipindi alikuwa akiniambia leo naenda kwa Shu, nalia sana usiku. Sema yani mimi alivyokuwa ni petipeti anaenda kumpeti mwanamke mwingine. Kwa hiyo uone na Zari pia
Kwa asivi. Sio mimi au ni kutokana na yale matunguli manini?
itakuwa ndo yale sababu, ndo sababu kama hizo. Lakini kama sivyo anasema hivi, sisi si shei na mtu, sisi ni mume wangu. Kwa hiyo hatuna zamu tena, si nini, mara anaenda hivi. Kwa hiyo huenda na Zari pia anaumia, anapokuwa mshikaji kaenda mbali. Huenda kweli unavyosema kwamba ana familia nyingine huenda. Kwa hiyo Zari anakuwa anajisikia, yani hivyo kwa ni petipeti mpenzi wangu, asifu tena anaenda kumpeti mwanamke mwingine. Unajua ile ndio inaumaga wanawake.
Nakubali.
Yaani waga sio issue sana. Ila sasa kwa mfano anapokuja kwako akakufanyia vitu fulani ukafurahia, alafu kusema sasa kwamba naenda kwa mke mwenzio bana, naenda sasa unajua naye siku ngapi sijakaa.
Akakuaga. Nenda kwa mwanamke mwingine.
Sema ngoja niende kule, unakuwa unafikiria, unaumia, da, kwa mimi yani kumbe alichokuwa anifanyia ndio kumfanyia mwanamke mwingine. Kwa hiyo ndo ile wivu ya wanawake. Kwa ndo huenda na Zari pia anaumia kama alivyokuwa anasema Sesi kwamba mimi nilikuwa nikikumbuka tu kwamba Lukamba naenda kwa Shumimi. Nikumbuka jana usiku tulikuwa wote tunapiga story nini, ananitania vitu kama vile, anaenda kumtania mwanamke mwingine. Nilikuwa nalia sana, najisikia vibaya. Umeona? Huenda ndo Zari anaumia pia, vitu kama hivyo. Mapenzi unajua alivyo.
Bwana, wanasema mapenzi ni upofu. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukashikwa na mapenzi bwana.
Okay. Ukashindwa ukakosa pa kupumulia.
Mali zako zote zikawa ziko chini ya mwanaume au mwanamke yule ambaye uko naye.
Kabisa kabisa.
Ukamkabidhi kila kitu.
Mambo mazito sana.
Au unakataa ndugu yangu?
Hamna, hapana. Ndio hivyo kabisa. Hiyo live kabisa bila chenga. Hiyo live bila chenga. Kwa mapenzi ndivyo alivyo. Kwa Zari sasa hivi Alishakuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, alishakuwa na mume wake pale, akaachana naye akaenda kwa Mondi, wakaachana na Mondi, huenda alikuwa tena mahusiano mengine hapo katikati, lakini amekuja kupata mwanaume mwingine anakuwa vile ndo mara ya kwanza.
Okay.
Unajikuta mpaka anakuwa anaumia, nini mapenzi yani yana nguvu. Hata kama ushawahi kuwa na wanawake tofauti tofauti, ushawahi kuwa na wanaume tofauti tofauti, lakini unapokuja kupata mwanaume au mwanamke akakupenda sahihi, yani unavyotakiwa upendwe, unasema da, basi sijawahi kupata furaha kama ninayoipata sasa hivi.
Kweli.
Kwa ndo hivyo vitu kama hivyo. Huenda Zari pia sasa hivi anajiona tofauti kabisa na alivyokuwa zamani.
Kumbe sasa hivi yani ile alama ya Mondi moyoni mwa Zari hata kama ilikuwa game sasa hivi imeshafutika kabisa complete.
Yeah, sasa hivi imeshatoka kabisa. Inabaki tu historia kwamba acha ibaki.
Lakini bado tu maneno natuona watu wanatuandika wadau kwamba upo naye kimwili tu, lakini roho hiyo unamkumbuka Diamond.
Kiroho. Watu waongeaji waga wakosekani. Mtu unajua mwanamke akishaamua kumove on, huwa ana move on kabisa. Tofauti na sisi wanaume.
Wewe unaamini hilo?
Yeah, yani mwanamke akisema kwamba mimi naye tunaachana kabisa akakutoa moyoni, waga ni wachache sana ambao wanashindwa kumove. Lakini akishakutoa kabisa kwamba mimi hapa nimechoka, nimeamua kumove na nafanya mambo mengine, basi hajawahi kurudi tena. Lakini sisi wanaume
Sema alafu pia wanakuaga yani wale nasikia wanawake kukuacha ni kwamba umemfanyia vitu mara nyingi nyingi.
yeah, amechoka, inafikia saa tu amechoka. Anafika sasa hapa hivi huyu ameshaniona mimi ni kolo, ananiona mimi ni mtu ovyo ovyo.
Eti ananiona mimi ni kolo.
Na sasa acha nimuonyeshe na mimi akwambia naondoka. Lakini sisi wanaume hata kama atapata mwanaume wa kawaida sana, maisha analizika. Lakini sisi ni watu ambao ai, yule mke wangu niachana yule, ai ameshakuwa bonge la mtoto, mimi lazima siwezi kumwacha hivi hivi. Tena naweza kumtafuta. Unashindwa ku move on. Mwanamke akimove on ana move kweli.
Si ndio kama ile ex boyfriend kwamba katoto kilikuwa kabaya kipindi Rayvanny alipokuwa nako, katoto kakatoka kakaenda kwa mtu mwingine kakapendezeshwa, akadata
Ex boyfriend. Lakini akakafukuza. Akasema ndo huyu. Si tu tena hane jina langu limekuwa vitu kama kwa maana yake maumivu ya hatari.
ex boyfriend.
Kwa hiyo Zari sasa hivi Mondi anaweza kawa asio namkumbuka. Anabaki tu kwamba huyu nilizania mtoto wa kike, huyu ni ndo na watoto naye, huyu ndo labda naye kani boost kwa namna moja nikajulikana zaidi East Africa, au tumesaidiana wote. Unajua huenda anaweza kama wamesaidiana wote, Mondi na Zari kubustiana zaidi na zaidi. Unajua kuna Zari, kuna watu wanasema kwamba Mondi, kuna watu wanasema kwamba Mondi kasaidiwa kujulikana zaidi East Africa, na Zari tena wengine wanasema kasaidiwa kujulikana sana East Africa. Wote wanaenda wanategemeana, lakini Mondi pia nahisi kama vile kajulikana tu zaidi. Mondi atakuwa kamleta naye kamleta mjini Zari the Boss Lady. Japokuwa kina Diva wanasema Zari, Japokuwa kina Diva wanasema Zari kitambo sana star, Zari si ni nini?
Wameletana wote. Lakini hata Mondi kipindi amchukua Zari, Mondi alikuwa na moto.
Mondi alikuwa ameshakuwa star, yani labda kwa Wema kidogo, hata akisema kwamba Wema na Mondi wameletana mjini fresh.
Yeah. Yeah. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.